Kwanza ni washukuru kwa kuitika mwaliko mdogo sana niliowaita. Kwa jina naitwa T.R.Msigwa, ni muasisi na mvumbuzi wa dawa ya 4A9, lakini vile vile ni muasisi wa kliniki iliyosajiliwa,
Sorry, anaangalia sana kule, ni kama vile
Hizi kamera hizi kamera ndo.
Kama hivi yani.
Sasa gande tu hivi.
Sio agande. Anaweza kufanya gestures lakini kama alikuwa ameegemea sana kule.
Ah, okay. Wewe ulikuwa unajiangalia wewe, lakini mimi uko kama Usijiangalie wewe.
Ah, tuendelee, tuendelee, endelea tu, usirudie, tusha rekodi.
Ni mwasisi.
ni muasisi wa kliniki inayotambulika kwa jina la usajili 4A9 Africa Trust. Na kazi yetu hasa au kazi yangu hasa ni mapambano, jinsi ya kupambana na VVU kwa dawa ya 4A9. Sasa leo nimewaita kwa mambo makuu matatu kupitia kwenu, naamini Watanzania na wasiokuwa Watanzania watayasikia, na ni ujumbe wangu kwenda kwao kutokana na sikukuu inayotarajia kuja siku ya tarehe 1, siku ya ukimwi duniani. Kwanza binafsi ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kumpongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini kwa upande wangu mimi ni tofauti kidogo. Huko nyuma nilikuwa nakutana na misukosuko mingi sana, lakini tokea nimwandikie sijapata misukosuko yoyote ile. Wajibu wangu kama binadamu mwenye kuthamini shukurani ni lazima nimpongeze, lakini sio kumpongeza tu. Nitaonesha watu 100 wa kwanza, lakini nitaonesha watu 500, nitaonesha watu 1000. Hawa walikuwa na changamoto kubwa ya mistari miwili, wamepata nafuu ya kutosha, mstari mmoja tumeuondoa. Na zawadi yangu kwake ni kuwashawishi watu hawa ambao wametumia dawa zingine kwa miaka mingi pasipo kupata mafanikio, na wakaamua kunitafuta na nikawasaidia wakapata mafanikio, kuwa wapiga kura wake wakati ukifika, kama shukurani yangu kwake kwa kutengeneza mazingira rafiki na hatimaye kufanya kazi bila changamoto.